Mali na kuharibu biashara katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Na hawa jamaa wa maandamano wamezoea tabia mbaya, walilete fujo mpaka Moi akawapatia cooperation, wakakuja wakasumbua mzee Kibaki mpaka Kibaki akawapatia nusu mkate, wakakuja wakasukuma Uhuru wakamzungusha mpaka wakamweka kwa handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana, hii serikali ya mahasla, hapa hakuna handshake, hapa hakuna nusu mkate. Ni kweli ama si kweli? Si tuwaambie mapema, wawache kujisumbua, wawache maandamano. Hata wafanye maandamano kiasi gani, mambo ya nusu mkate na handshake hakuna. Kama nyinyi wananchi, si mlimaliza hiyo kazi? Wananchi tarehe 9 kama leo, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, kama siku kama leo, hawa wananchi waliamka mapema, wakaenda wakapiga foleni, wakamaliza ya MCA, wakamaliza ya wabunge, wakamaliza ya maseneta, wakamaliza ya magavana, wakamaliza kura ya rais. Kuna yenye mlibakisha? Si mlimalizana na hiyo kazi? So mimi nataka niwatangazie wale watu wa maandamano, hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, siku kama ya leo. Ile kazi sasa iko ni kupanga ya mama mboga, ni kupanga ya hawa mahasla, ni kupanga hawa vijana watafanya kazi namna gani. Mradi kama hii ya affordable housing, mradi kama ile ya County Aggregation and Industrial Park, mambo ya maji kama hii ya Gichugu, mambo ya stima, mambo ya kupanga ajira ya hawa. Hiyo ndio kazi imebaki, na kazi ingine ni ya kilimo, kuzalisha chakula tuweze kuondoa njaa. Maneno hiyo ingine, kazi ya viongozi imekwisha. Bado kuna kazi ya viongozi mnataka kupatiana? Muko na kazi ingine ya kupatia mtu? Muko na kazi ingine ya kupatia mtu? Ile kazi ingine kidogo imebaki ni kuhakikisha kwamba mzee akitendawili tumeweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tunakubaliana hapo? Hebu wale wanasema tunakubaliana nione. Oh my goodness. So na mimi nataka niwahakikishie, sawa? Tutaenda hiyo barabara na Kenya tunataka kuweka amani katika taifa letu la Kenya jameni. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa. Mnajua tarehe kama leo, tarehe 9, mwezi kama hii, mwezi wa 8, mwaka uliopita, nyinyi mliamka mapema, mkaenda mkapiga kura, mkatuchagua sisi viongozi wote, hasa mimi nasimama mbele yenu na Wakenya wenzangu wote jameni kusema asante sana. Narudia kusema asante sana kwa kura zenu. Na mimi nawahakikishia nyinyi na Wakenya wengine wote ya kwamba kazi mumetupatia ya kushughulikia wakulima wetu watuzalishie chakula tutafanya. Kazi ya kuwashughulikia ndio mkulima aweze kutumia kilimo kupata mapato na kujenga mali tutafanya. Kazi ya maji tutafanya, ya barabara tutafanya, ya kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana kwa hii county aggregation, kwa mambo ya affordable housing, kwa mambo ya digital jobs na kazi zile zingine tutapanga ya watoto wetu wa taifa letu la Kenya. Kazi ya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya, tayari tumeajiri walimu na tutafanya kazi hiyo ingine. I want to give assurance to the great people of the Republic of Kenya that your trust, your commitment, your vote for us as leaders, as the president, I am going to lead the team that is going to transform and change our country, because that is the responsibility you have bestowed on us. Tumekubaliana jameni? Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Si mnajua hii kazi ni kazi ngumu. Mimi niko na jamaa ananisaidia kusukuma hii gurudumu jameni. Huyo muungwana anaitwa Riggy G. Si mnajua? Mtu ya kusema ukweli. Si atusalimie. Si atusalimie huyu Riggy G.